Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY. Tuko hapa na CARRYMASTORY. Ameweza bwana kuona kitu gani ambacho kitu ambacho Haji Manara ameweza kukizungumza. Haji Manara bwana akaweza kukizungumza kuhusiana na Rushaina kwamba Rushaina pale alipo ni hapendwi na huyo mwanaume aliye naye, kwa sababu right, kama angelikuwa anapendwa basi asingeachwa akalala kwa marafiki zake, kwa mashoga zake, angepangiwa hata chumba cha buku, chumba cha uani, kinole, aweze kuyastiri majuba yake ya bukubuku ambayo kila siku anayavaa. So CARRYMASTORY bwana ikabidi atie neno kuhusiana na haya mambo ambayo yameweza kuendelea. Na hapa ameposti ujumbe wa Haji Manara kwa Rushaina ambao alimwambia Rushaina kuwa hebu tukubali wakati wa wenzetu kama zama zako zishapita. Hebu tukubali wakati wa wenzetu kama zama zako zishapita. Anasema kwamba kiki za kutaka kutrendi kinguvu kwa kutumia mgongo ule ule zishakwisha. And by the way, ungelikuwa unapendwa usingeachwa ulale kwa mashoga zako, kwa marafiki zako. Ungepangiwa hata chumba kimoja cha uani kinole, uyastiri majuba yako ya bukubuku. Ndo kitu ambacho Haji Manara ameweza kukiandika. Na hapo yakaja akasema kumekucha sasa, Haji Manara kaamka. Huyo ni CARRYMASTORY anakwambia kumekucha sasa, Haji Manara kaweza kuamka. Eti unaishi chumba kimoja, eti Rushaina unaishi chumba kimoja. So haya, CARRYMASTORY anamuuliza Rushaina kwamba ni kweli unaishi chumba kimoja na marafiki zako? Yakaja akasema kwamba majuba bukubuku tena. Yakaja akasema kwamba we Manara umepigaje hapo eti kinyore au kinole? Bwana we, anasema kwamba Waruguru wa Mgeta, mmesikia shemeji yenu ni hatari jamani, yani ni hatari. Yakaja akasema pia kwamba majuba ya bukubuku tena, kwa sababu kwamba hoi jamani. Anasema kwamba kisha mnaitwa smart, lo, heshima kitu cha bule. Yakaja akasema pia kwamba angekaa tu kimya huyu dada kitamkuta kitu. Yakaja akasema pia kwamba huna jipya Haji Manara. Akasema kwamba nitarudi baadaye. Yakaja akasema mwanaume anachamba kama du. Anasema Zailisa jiandae kwa vichambo aise. Yakaja akasema hasira za kufungwa Haji Manara anamalizia kwa dada wa watu. Kwa sababu kwamba baba anachamba huyo. Kwa sababu kwamba Haji Manara kubali tu unampenda Rushaina. Kwa sababu kwamba Haji Manara ni mjinga hata bure hafai. Yakaja akasema kwamba akajuaje kama anaishi kwa mashoga zake. Anasema kwamba uchawa unanishinda mimi. Wanapendana bado hawa. Kwa sababu kwamba majuba ya bukubuku kwa mjuba, kwamba majuba ya bukubuku kwa mjuba. Anasema kwamba mupe mupe anapendaga haya mambo mimi. Yakaja akasema kwamba tusipokuwa makini hawa watarudiana. Yakaja akasema kwamba Haji Manara bado anampenda huyu dem. Kwa sababu kwamba huyu Haji Manara ninayemjua, huyu ndiye Haji Manara ninayemjua sasa mimi. Yakaja akasema huyu Manara bado anampenda sana Rushaina. Mbona wengine hawasemi? Wangapi kawaacha? Kwa sababu kwamba huyu ana maana gani? Yakaja akasema juba bukubuku Rushaina, hebu njoo useme chochote. Mwingine akaja akasema linajipalua na kujipuliza, silipendi hili lizee. Yakaja akasema kwamba huo mwandiko wa Zailisa. Anasema kwamba ila Haji Manara ana mdomo wa choo cha stendi kuu. Yakaja akasema pia kwamba ila Rushaina alimchokoza mwenyewe. Kwa sababu kwamba Manara anampenda sana Rushaina. Yakaja akasema sema mbea huyu baba. Yakaja akasema sana tu, maana kama hampendi anahangaika na nini na maneno yake. Yakaja akasema hivi Haji Manara ni mwanaume au mwanamke jamani? Usikuta anavaa suruali lakini ni mwenzetu. Yakaja akasema fanya vyote lakini usijibizane na mwanamke uliyeachana naye. Anaweza tupa bomu hilo mpaka ukanywa sumu. Tena maneno yao yanasikilizwaga sana isee. Yakaja akasema ukichambwa atasema amenyanyaswa. Akichambwa Atasema amenyanyaswa. Kasa kwamba Manara anampenda sana Rushaina bwana, na ndio maana anamtumia sana Juma Lokole kumsema vibaya Rushaina. Yakaja akasema kwamba majuba ya bukubuku dharau hizi. Yakaja akasema kwamba kwani mtu kama mtu humpendi hubishani naye. Ukiona watu wanabishana, ukiona watu wanabishana, ujue bado anapendana. Yakaja akasema pia kwamba majuba ya bukubuku tena, mapenzi shikamoo. By the way, hiyo sentensi inauma. Majuba ya bukubuku. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba du mtu wa Shinyanga ajipange kama CCM, la sivyo shomvi la Kizalamo haliwezi. Naona bwana. So hapa anasema Rushaina inabidi ajipange kweli kweli, la sivyo kumweza Haji Manara ni hapana. Kwa sababu kwamba kama kweli Ndegere kaingia kwamba ama kweli Ndegere kaingia saluni, kazi kwake msusi. Akaja akasema kwamba Manara atulie tu, aachane naye hapa tu, suni utasikia njoo kwenye app faster. Atakuwa Rushaina katuma. Akaja akasema mkeni kwamba asemaje huyo? Amke naye tu maana Rushaina anajifanya mambo yote anayaweza. Mtu mwenyewe anapendwa, anapandwa pandwa kama paka, atuache huko kwa utamu gani alokuwa nao. Yakaja akasema du, huu ni udhalilishaji aisee. Huyu Rushaina ameyataka. Analijua libwana wake lilivyo, analichokozaga la nini? Majuba buku tena nyie.